Tukio hilo la kusikitisha lilitokea katika mtaa wa mabanda ya Huruma huko Eldoret. Robert Murambi alilazwa katika hospitali ya Moi Referral mjini Eldoret na majeraha mabaya baada ya mkewe mpendwa aliyemuoa tu hivi majuzi kuamua kutokuwa mpendwa tena na kumshambulia kwa kisu bila huruma. Kulingana naye, kisa hicho kilianzia pale ambapo mama huyo alipoanza kumpiga mwanaye Robert Murambi ambaye tunaarifiwa mamake hayupo. Inadaiwa kuwa mtoto huyu wa kiume alitumwa na mamake wa kambo kununua mboga ya shilingi 10, lakini akanunua ya shilingi 15, na ndipo akaanza kumiminiwa makonde na mateke hadi kijana akaamua kutoroka. Robert hakuamini macho yake jinsi mwanaye alivyopigwa, ndipo akaamua kwenda kumtafuta alikotorokea. Maskini mwanasiasa huyo hakujua kilichomsubiri aliporejea. Mkewe alimvizia mlangoni na kumvamia ghafla akiwa na visu mikono yote miwili.
Alitoka bedroom tukakutania sitting room, na sikuwa najua amepepa nini. Sasa mimi nikastukia tu akachukua kisu na akanitunga kisu hapa. Bibi ambaye nimekaa naye kwa nyumba ni wangu.
Mama huyo alitoroka punde tu baada ya kutekeleza unyama huo, huku mumewe akiripoti katika kituo cha polisi cha Baharini alikopewa fomu za P3 za kumwezesha kumfungulia mashtaka mkewe. Basi kwa waliotia shaka ripoti ya shirika la maendeleo ya wanaume iliyosema kwamba asilimia 40 ya wanaume humo nchini hupokea kichapo kutoka kwa wake zao, tukio la Robert Murambi ni ithibati tosha kwamba wapo wengi hapo nje wanaovumilia dhulma kama hizo majumbani. Frank Otieno, KTN Leo.